Tukiendelea na somo letu, anasema wa hayatuha, mapambo ya sala. Tumesoma sunanu sala ndani ya sala, sunna yani hii ina uzito zaidi. Sasa kuna sunna nyingine lakini inaitwa hayat, mapambo ya sala. Wa hayatuha, na sunna za hayati katika sala, 15 khaslatan, ni mambo 15. Mambo 15 ndani ya sala yanakuwa ni sunna hayatu salati 15. Kwanza, raf'ul yadaini inda takbirati lihrami, ni kunyanyua mikono miwili wakati wa kuleta takbiratul ihram, ile takbira ya kuingilia ndani ya sala, Allahu akbar, unanyanyua mikono miwili mkabala na masikio yako mawili au mabega mawili. Wa inda rukuu warafu minhu, pia ni sunna kunyanyua mikono kama vile wakati unaporukuu na wakati unapotoka kwenye rukuu. Kwa hiyo unapoingia kwenye sala unanyanyua mikono wakati wa takbiratul ihram, unaleta visomo vyako Al-Fatiha na sura. Ukimaliza hapa, ukitaka kurukuu unanyanyua mikono, ndo unaenda kwenye rukuu, na ukitoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali unanyanyua mikono. Ndo anachozungumza Sheikh katika hayatu sala 15. Ya kwanza akasema raf'ul yadaini, ni kunyanyua mikono miwili inda takbirati lihrami, kwanza wakati wa takbiratul ihrami unapoingia kwenye sala, wa inda rukui, na unapotoka kwenye kiamu kwenda kwenye rukuu unanyanyua mikono, ni sunna na hadhi yake ni haia, pambo la sala. Warafu minhu, na wakati unaponyanyuka kutoka kwenye rukuu kuja zako kwenye itidali ni sunna pia kunyanyua mikono. Namba 3 hapa chini kaweka maelezo yake, anasema ushahidi wa hayo, ana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kuna hadithi ameisimulia Abdullah ibn Umar. Huyu ni mtoto wa Umar ibn Abdul Muttalib, Umar ibn al-Khattab. Kwa Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, Allah wawie radhi Abdullah na baba yake. Qala, kasema Abdullah ibn Umar, raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, iftataha takbira fi salah, amefungua takbiri kwenye sala, farafa yadaihi, akanyanyua mikono yake miwili, hina yukabbiru, pale alipokuwa anasema Allahu akbar. Abdullah ibn Umar anasema kaona jambo hili kwa Mtume, anaingia kwenye sala na akanyanyua mikono yake pale anaposema Allahu akbar. Huo ndio ushahidi. Hata yajma'uhum hata yaj'aluhuma hadhwa mankibaihi, anainyanyua mpaka inafikia mkabala na mabega yake mawili, inakuwa imenyoka, kwa hiyo anainyanyua mpaka inafikia mkabala na mabega yake mawili. Wa idha kabbara lirukui, na anapoleta takbiri kwa ajili ya kwenda kwenye rukuu, faala mithlahu, anafanya hivyo hivyo, anainyanyua mikono yake alafu ndo anashuka kwenye rukuu. Farafa yadaihi, basi hunyanyua mikono yake, hina yukabbiru, pale anapoleta takbiri ya kuingia kwenye sala, hata yajaluhuma hadhwa mankibaihi, mpaka anaijalia mikono yake inafikia mkabala na mabega yake mawili. Wa idha kabbara lirukui faala mithlahu, na anapoleta takbiri kwa ajili ya kurukuu hufanya hivyo hivyo, kunyanyua mikono mpaka mkabala wa mabega. Wa idha qala, na anaposema samia Allahu liman hamidahu, Allah anamsikia yule anayemuhimidia. Faala mithlahu, Mtume alikuwa hufanya hivyo hivyo, kunyanyua mikono yake mpaka kwenye mabega.
Waqala, na alikuwa anasema baada ya kusema sami Allahu liman hamida, husema baadaye rabbana walakal hamdu, Mola wetu na wewe ndiye mwenye kuhimidiwa. Wala yafalu dhalika hina yasjud, lakini Mtume alikuwa hanyanyui mikono yake wakati anapokwenda kwenye sijda. Ni hizi sehemu tatu za juu tu, wakati wa kuingia kwenye sala na wakati wa kwenda kwenye rukuu na anaporudi kwenye itidali, ndo hunyanyua mikono yake. Wala yafalu dhalika hina yasjud, hanyanyui mikono anaposujudi, wala hina yarfau ra'sahu min as-sujudi, wala anapoondoka pale chini kwenye sijda kuja kukaa katika kile kikao, pia na pale hanyanyui mikono yake. Hadithi hizi au hii ya Abdullah ibn Umar kwa Bukhari iko kwenye kitabu Sifatu Sala, kitabu kinachozungumzia sifa ya sala, kwenye mlango unaoitwa ila aina yurfa'u yadaihi, ila aina yarfa'u yadaihi, akinyanyua mikono yake mpaka wapi Mtume. Kaweka mlango kauita ila aina yarfa'u yadaihi, mikono yake alikuwa huinyanyua mpaka wapi. Kwa Bukhari ni hadithi ya 705, na Muslim pia anayo hadithi hii ya Ibn Umar kwenye kitabu Salah, babu istihbabi raf'i yadaini, babu istihbabi raf'i yadaini hadhwa almankibaini, kwenye mlango unaozungumzia kupendezeshwa kunyanyua mikono miwili mkabala na mabega mawili. Kwa Muslim ni hadithi ya 390. Tendo jingine la sunna ya hayatu salati, mapambo ya sala, wad'u al-yamini ala shimali, ni kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo ukifunga mikono, mkono wa kushoto uwe chini, uweke mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Hiyo ni sunna. Haitakiwi kuweka kushoto juu ya kulia, kulia ukae juu ya kushoto. Namba moja huko chini kaweka uthibitisho wa hilo li khabari Muslim an Wa'il ibn Hijr. Tunasema hivyo mkono wa kulia ndo uwe juu ya mkono wa kushoto kwa sababu ya hadithi aliyoitoa Muslim. Khabar ni hadithi. Kwa hiyo kuna hadithi ya Muslim imesimuliwa na sahaba anaitwa Wa'il ibn Hujri au huitwa Ibn Hijri radhiyallahu anhu, annahu, huyu Wa'il ibn Hijri yeye raa nabiya sallallahu alayhi wasallama, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, rafaa yadaihi hina dakhala fi salah, alinyanyua mikono yake alipoingia kwenye sala, yani ndo pale kwenye takbiratul ihram. Thumma, halafu wawadaa yadahu alyumna ala alyusra, akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Baada ya Allahu akbar, mikono yake akashusha, wa kushoto chini, wa kulia ukaja juu ya mkono wa kushoto. Hadithi hiyo iko kwa Bukhari na kwa Muslim pia ipo hadithi hiyo kwenye kitabu Sala, babu mlango wadaa yadihi alyumna ala alyusra baada takbirati lihrami sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto baada takbiratul ihrami. Kwa Muslim ni hadithi ya 401. Kwa hiyo kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto ni sunna. Sunna nyingine watawajjuhu, na kuleta tawajjuh. Namba 2 huko chini kaleta maelezo yake. Wa huwa, na hiyo tawajjuh, ma rawahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ni kwa mujibu wa hadithi au riwaya aliyoitoa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali kasemaje? An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kasema Ali ibn Abi Talib, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwamba kana idha qama ila salah, alikuwa Mtume akisimama kwa ajili ya kusali, qala, huwa anasema, annahu, kwamba yeye Mtume, kana idha qama ila salati, alikuwa akisimama kutaka kusali, qala, huwa anasema, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hiyo ndo tawajjuhi aliyoitaja hapa, sunna wa tawajjuhu, na kufanya tawajjuh. Uthibitisho wake namba 2 hapa ndo anasema wa huwa, na hiyo tawajjuh, marawahu Ali ibn Abi Talib, ni ile hadithi aliyoisimulia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ali alizungumzia mambo kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwamba yeye Mtume, kana idha qama ila salati, alikuwa akisimama kutaka kusali, qala, huwa anasema. Kwa lugha ya kifikhi inaitwa ni dua ulistiftahi, dua ya kufungulia sala. Kushaleta takbir kabla hujasoma audhu na alhamdu na sura, kuna dua pale huwa inasomwa. Kwa hiyo miongoni mwa dua zinazosomwa pale, na hii ndo mojawapo maarufu kama anavyoisimulia Saidna Ali hapa. Amesema Mtume alikuwa akisimama kutaka kusali, qala, huwa anasema, wajjahtu wajhiya, nimeelekeza dhati yangu, lilladhi fatara samawati wal arda, kumwelekea yule ambaye kaumba mbingu na ardhi, yani keshajielekeza kwa Allah. Hanifan, mimi nimesimama hapa sina dini nyingine zaidi ya kumpwekesha Allah peke yake. Wama ana minal mushrikin, wala mimi siko pamoja na washirikina. Inna salati, hakika ya sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine za hija, wa mahyaya, na maisha yangu yote nitakayoishi juu ya ardhi hii, wa mamati, hata kufa kwangu nikifikwa na saa za mauti, yote haya lillahi rabbil alamin, nipo kwa haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu. La sharika lahu, Mola wangu huyu hana mshirika, kwa hiyo mimi sitomshirikisha. Wa bidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Nimeamrishwa nimpwekeshe Allah peke yake, nisimshirikishe. Wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa waliojisalimisha kwa Allah. Wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa waliojisalimisha kwa Allah. Hadithi hii inapatikana kwa Muslim kwenye kitabu Salati Musafirina wa Kasriha, kitabu alichokiita jina Sala ya Wasafiri na jinsi inavyopunguzwa. Babu duai fi salah, kuna mlango kwenye kitabu chake hicho unazungumzia kuomba katika sala au dua katika sala. Babu duai fi salati llaili wa qiyamihi, mlango unaozungumzia sala za usiku na kusimamishwa kwake sala hizo. Ni hadithi ya 771 kwa Muslim. Lakini hadithi hii pia ameisimulia Tirmidhi, ameiandika au ameitoa kwenye kitabu chake Imam Tirmidhi kwenye kitabu Dawati, kitabu cha maombi. Babu, mlango, adhikru wa duau fi salah, kuleta dhikri na dua ndani ya sala. Ni hadithi nambari 3417 na pia kuna hadithi 3419 kwa Tirmidhi. Pia ametoa hadithi hiyo Imamu Nasai kwenye kitabu Liftitahi, kitabu cha dua za ufunguzi wa sala, babu, mlango, Naw'un akhar min adh-dhikri wad-du'ai baina at-takbiri wal-qiraa. Inaona amesimlia iftitahati nyingine huko, akasema kuna aina nyingine, naw'un akhar, kuna namna nyingine, min adh-dhikri, ya kuleta dhikri, wa dua na dua, baina takbiri wal qiraa, baina ya takbiratul ihram na kusoma alhamdu na sura. Hapa katikati ndo panaletwa dhikri hizo. Hiyo ni kwa mujibu wa Nasai, ni hadithi ya 897. Dua yenyewe inayosomwa baina ya takbiratul ihrami na qiraa ndo hii, wajjahtu wajhiya, ninaelekeza uso wangu, qasadtu biibadati. Kuelekeza uso maana yake unamaanisha kusema qasadtu biibadati, sasa hivi ninaingia kwenye ibada na ninakusudia kwa ibada yangu hii kutaka radhi ya Allah peke yake. Ndio hiyo wajjahtu wajhiya, hapa nimejielekeza dhati yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladhi fatara samawati wal ardh. Fatara, neno fatara maana yake ibtadaa khalquha, Allah ndiye aliyevumbua umbo la hizo mbingu na ardhi, yeye kaanza, hakuvikuta pahala akanunua au akaazima au akateka nyara. Yeye ndiye aliyevianzisha kwa mara ya kwanza, havikuwepo kabla ya yeye. Kwa hiyo fatara bimaana badaa, kama tunavyosema badiu samawati wal ardi, mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Na neno hanifa, hanifa maana yake mailan ila dini alhaqi, nimeacha dini zote zilizopo duniani, ninaikusudia dini moja tu ya haki. Ndo maana ya hanifa. Hanifan yani mailun anil adyani kulliha ila tauhidillahi jalla sha'nuhu, ni kuachana na dini zote za batil zilizopo duniani ukashika tauhidi ya kumwabudu Mola mmoja. Ukifanya hivyo ndo unaitwa hanifa, na wakiwa wengi ndo wanakuwa hunafa. Watu wenye kumwabudu Mungu mmoja wanaitwa hunafa. Kwa hiyo na wewe ukisema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan wama ana minal mushrikin, ninaelekeza uso wangu, dhati yangu kwa ibada yangu hii kwa yule Mola mmoja ambaye ndiye aliyeumba na kumiliki vya mbinguni na vya ardhini. Sina dini nyingine zaidi ya hiyo ya kumpwekesha Allah, na mimi si katika washirikina. Alafu akasema inna salati wa nusuki. Nusuki, anasema maana ya nusuki maana yake ibadati, ibada zangu zote. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, sala yangu hii ninayosali na ibada nyingine zote ukiacha sala. Wama ataqarrabu bihi ila Allahi ta'ala, na kila ninachokifanya kwa kujikurubisha kwacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyoni namkusudia yeye Allah peke yake. Halafu akasema jengine katika suna, walisti'adhatu, ni suna kuleta audhu kabla hujasoma hiyo suratul Fatiha. Ni sunna pia kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, alafu ndo unaanza bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ndo aya ya mwanzo kwenye suratul Fatiha, ina aya 7 na aya moja katika 7 ni bismillah. Na Allah ndo aliyetoa maagizo, wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minashaitani rajim. Unapokusudia kusoma Qur'ani, kwanza jikinge kwa Allah na shaitani aliyebaidishwa na rehema zake. Kwa hiyo ukitaka kusoma bismillah, kutaka kusoma alhamdulillah, ambayo bismillah ni aya yake ya kwanza, hiyo ni Qur'ani. Kabla yake ni sunna useme a'udhu billahi minashaitani rajim. Kwa hiyo ni sunna pia walisti'adha kusoma a'udhu billahi minashaitani rajim. Namba 3 hapa chini maelekezo yake anasema liqaulihi ta'ala, Tunasema hiyo ni sunna kwa sababu ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa idha qara'ta alqur'ana, basi utakapotaka kusoma Qur'ani, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi taka ulinzi kwa Allah akulinde na shaitani aliyebaidishwa na rehema zake. Ukufanya hivyo shaitani atakuharibia tu. Hiyo ni aya ya 98 kwenye Suratu Nahli, sura ya 16. Waljahru, na suna nyingine ni kujihirisha, yani kusoma kwa sauti, maudhiahu, pale mahala panapotakiwa kusoma kwa sauti, kama kwenye sala za magharibi, isha na asubuhi. Imepokelewa kwamba visomo vyake vinasomwa kwa sauti, au hata hizo za mchana siku ya Ijumaa kwa mfano tunasoma kwa sauti, na zile takbiratul intiqalati zinaletwa kwa sauti. Kwa hiyo pale panapotakiwa utoe sauti, basi ile sauti itoke kweli, na pale panapotakiwa ifichwe sauti, ufiche sauti. Yote hayo ni sunna, kwa sababu ndio utaratibu uliopokelewa. Maelezo ya hayo kwenye namba 4 chini. Yujharu fi subhi, husomwa sura kwa sauti kwenye sala ya asubuhi. Wa ulayai almaghribi wal ishai, na zile rakaa mbili za mwanzo mwanzo kwenye sala ya magharibi na isha. Rakaa mbili za kwanza magharibi tunasoma sura kwa sauti, rakaa mbili za mwanzo isha tunasoma kwa sauti, rakaa mbili pekee za asubuhi tunasoma kwa sauti. Wa fil jumuati wal idaini, na kwenye siku ya Ijumaa au sala zaidi mbili tunasoma pia kwa sauti, japo ziko mchana, lakini sala ya Idi inasomwa kwa sauti. Wa khusufi alqamari walistisqa, na sala ya kupatwa kwa mwezi inasomwa kwa sauti sura zake, na sala ya kuomba mvua inasomwa sura zake kwa sauti. Watarawih, na sala ya tarawih inasomwa kwa sauti. Wa witru Ramadhan, na sala ya witri ya mwezi wa Ramadhani tunasali jamaa na tunasoma sura zake kwa sauti. Wa rak'atai tawafi lailan, na rakaa mbili za tawafu, yani ukiingia Maka kwenye Alkaaba unatufu mizunguko 7, alafu baada ya tawafu ni sunna kusali makamu wa Ibrahim rakaa mbili. Kwa anasema rakaa mbili za tawafu usiku wa wakati subhi, na wakati wa asubuhi unasoma kwa sauti. Wasatati fi mawadhiha, na huku mbele tutakapozungumza sehemu hizo vitu hivi tutavitaja tena kwenye sehemu zake, kila mahala husika tutatoa maelezo yake. Wayutawassatu fi nafli almutlaq fi llaili baina sirri waljahri. Anasema shekhe, hizo alizozitaja zinasomwa sura kwa sauti, lakini wayutawassatu, panafanywa wastani, si kuficha wala si kusoma kwa sauti. Fi nafli, kwenye sala za sunna, almutlaq, zile sunna zilizoachiliwa, fi llaili, zinazosaliwa usiku, baina sirri wal jahri, kisomo chake kinasoma baina ya sirri na jahra, baina ya kuficha na kujihirisha. Yani unasoma unajisikia mwenyewe tu, usibughudhi wengine wapita njia. Hata kama uko nyumbani mwako, basi unafanya sauti kiasi ya haja. Qala taala, hoja ya hilo anasema shekhe ni kauli ya Allah kwamba Allah amesema, wala tajhar bisalatika wala tukhafit biha, usifanye jahara kwa sauti kubwa kwenye swala zako, wala tukhafit biha, wala usikae kimya ukawa husikiki. Wabtaghi baina dhalika sabila, tengeneza modeli ya kuwa katikati baina ya kukaa kimya na kupaza sauti. Kwa hiyo unasoma kiasi unajisikia mwenyewe, na kama kuna mtu karibu yako kasimama na wewe anasikia. Ni Suratul Isra aya 110 ndio inasema hivyo.
Walmuradu salatu laili, na makusudio hayo ya Allah alikuwa anafundisha disiplini ya kusali swala za usiku. Wayusarru fima ada ma dhukira, inasomwa siri siri swala nyingine zisizokuwa hizi zilizotajwa hapo, nyingine zinasomwa siri. Waqad dalla ala sunnati sirri, kuna dalili pia inayoashiria sunna ya kusali mtu akasoma sura zake siri, fi maudhihi, kwenye nafasi zake au mahala mwake, waljahri, na pale pa kujihirisha ukasoma kwa sauti, fi maudhihi, inatakiwa isomwe kwa sauti mahala pake. Hayo yote anasema zipo dalili, ahadith, hadithi nyingi tu zinazoonyeshea hayo. Yani hatusukumi sukumi tu hapo tuliposema hapa panasomwa kwa sauti, hapa panafichwa, hapa panakuwa wastani. Anasema zipo dalili nyingi. Waqad dalla ala sunnati sirri fi mawdhihi, iko dalili inayoonyesha sunna ya kusoma siri mahala pake pa kuleta siri, waljahri, na sunna ya kuleta jahara, sauti kubwa, fi maudhihi, pale mahala panapotakiwa kusoma kwa jahara. Zipo hadithi, dalili ambazo ni ahaditha, hadithi nyingi tu. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, an Jubair ibn Mat'am, kuna mtu anaitwa Jubair ibn Mat'am radhiyallahu anhu, qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, qaraa fil maghrib bituli, alisoma sura katika sala ya maghribi kwa urefu. Wa anil Barrai, na pia kuna hadithi aliyosimulia sahaba mwingine anaitwa Al-Barra radhiyallahu anhu, qala, amesema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallama, yaqra'u, anasoma sura kwenye sala, watini wazaitun, mpaka yeye asema nimemsikia, bimaana hiyo ilisomwa kwa sauti. Ni ushahidi wa kwamba mahala mwingine inakuzwa sauti mpaka mtu anasikia. Huyu anasema magharibi kamsikia mtume anasoma bituri, suratu Turi. Qala Jubair ibn Mat'am kasema radiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, qaraa fil maghrib, alisoma kwenye sala ya maghribi, bituri, yani kasoma suratu Turi, wa turi wa kitabi mastur fi raqi manshur, kaisoma ile kwenye swala ya magharibi yote, na kaisoma na mtu ndo kasikia anasimulia. Wa anil Barrai, na sahaba mwingine Barrai radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu an-nabiyya, nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallama, yaqra'u, anasoma, watini wa zaitun, anasoma sura hii watini wa zaitun, fil isha, kwenye sala ya isha. Wama sami'tu ahadan ahsana sautan minhu, sijapata kumsikia mtu mwenye sauti nzuri kuliko hiyo sauti niloisikia kwa mtume akisoma Qur'an. Au qira'atan, au katika hadithi nyingine au mahala pengine akasema sijapata kumsikia mtu aliyesoma kisomo vizuri kuliko siku nilipomsikia mtume anasoma, kwa anasoma vizuri. Katika sunna wa taaminu, na kuleta taamin, yani baada wala dhalin amin, kule kusema amin ni sunna miongoni mwa hayatu sala. Wa hadithu Ibn Abbas, tunaendelea na ile kusoma sura kwa sauti au kuficha au kuleta wastani, inaendelea. Wa hadithu Ibn Abbas, kuna na hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah wawie radhi na babake, fi hudhuri aljinni, jinsi majini walivyohudhuria mahala ambapo mtume alikuwa anasoma Qur'an, wastimaihimul Qur'ana, Walihudhuria hapo majini na wakawa wanaisikiliza ile Qur'ani minan nabii sallallahu alayhi wasallama, alivyokuwa akaisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wafihi, na katika hadithi hiyo ya majini kuhudhuria pahala Mtume anasali, wao wakasikiliza kisomo. Wa huwa yusalli, Mtume alikuwa anasali, bi ashabihi, anasali kama imamu, anawasalisha masahaba wake salata alfajri, na ilikuwa ni sala ya alfajiri. Majini hao wanapita na safari zao, wakasikia kisomo alichokuwa akasoma Mtume kama imamu anawasalisha maamuma wake. Falamma sami'u alqur'ana, majini hao waliposikia ile Qur'ani, istama'u lahu, walikaa wakaisikiliza. Kwa hiyo ilikuwa inasomwa kwa sauti, ndo wakakaa wakaisikiliza ikisomwa. Hadithi hizi amesimulia Imam Bukhari kwenye Sifatu Salah, kitabu kinaitwa Sifatu Salah, babu mlango aljahru fil maghribi, kujihirisha sauti kwenye kisomo katika swala ya maghribi. Wa babu alqiraati fil ishai, pia amesimulia Bukhari kwenye mlango wa kisomo kinachosomwa kwenye swala ya isha. Wa babu aljahri biqiraati alfajri, pia kuna mlango unaozungumza kujihirisha sauti katika kusoma kisomo cha sala ya alfajiri. Hadithi ya 731, 735, 739 kwa Bukhari. Kwa Muslim iko hadithi hiyo kwenye kitabu Sala, babu alqiraatu fi subhi, mlango unazungumzia kisomo cha sura ya Qur'ani kwenye sala ya asubuhi. Wa babu alqiraati fil isha, na mlango wa kisomo kwenye sala ya isha. Wa babu aljahri bilqiraati fi subhi walqiraati ala aljinni, na kuna mlango kwa Muslim unazungumzia kisomo kinachosomwa katika sala ya asubuhi na kisomo walichokisikiliza majini. Kwa Muslim ni hadithi ya 449, 463 na 464. Fahadhihi alahadith, hadithi zote hizi tadullu ala annahu sallallahu alayhi wasallama, zinaonyesha dalili kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yujhiru fi salati almaghribi wal ishai wal fajri, alikuwa anasoma kwa sauti sura za Qur'ani kwenye sala ya magharibi, isha na alfajiri. Bihaithu, anapaza sauti kwa namna ambayo yusma'u qira'atahu man hadara, au yasma'u qira'atahu man hadara, anasikia kisomo chake aliyopo karibu, aliyopo kwenye eneo anasikia nini anachokisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadalla ala sirri fi ghairi ma dhukira, na ziko hadithi zinazoonyesha dalili ya kwamba wakati mwingine Mtume akisoma siri akisikiki kwa mbali anachokisoma. Dalili zipo, marawahu al-Bukhari, kama alivyosimulia Bukhari an Khabbab radhiallahu anhu. Kuna hadithi ameitoa sahaba Khabbab ibn al-Arrat radhiallahu anhu, waqad sa'alahu sa'ilun, Khabbab aliulizwa na mtu aliyemuuliza, akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi dhuhri wal asri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasoma sura kwenye swala ya dhuhuri na alasiri. Mtu anamuuliza Khabbab, maana Khabbab ni sahaba kaishi na Mtume. Sasa muulizaji anamuuliza, Mtume alikuwa anasoma kwenye swala ya dhuhuri na alasiri? Qala naam. Khabbab akaambia ndiyo, alikuwa anasoma sura kwenye swala ya dhuhuri na alasiri. Qulna, sisi tukawa tunamuuliza, yani huyo aliyeulizwa swali Khabbab anasema qulna, tulimuuliza, bima kunta taarifuna dhalika, bima kunta taarifuna dhalik, bima kuntum taarifuna dhalik. Huyu anayemuuliza Khabbab Mtume alikuwa anasoma chochote katika Qur'ani kwenye sala ya dhuhuri na alasiri? Akajibu muulizwaji, naam, ndiyo alikuwa anasoma. Kulna, tunasema sisi, mwandishi wa kitabu anasema, bima kuntum taarifuna dhalik, mlikuwa mnajuaje kama mtume anasoma sura kwenye sala ya dhuhuri na alasiri? Qala, kasema, bitirabi lihyatai, kwa sababu tunaona anatikisa taya zake mbili kwenye sala. Huyu mtu anasema hapa maneno. Sasa kwa kiasi hichi alhamdu keshamaliza, lakini kuna kingine baada ya alhamdu anasoma. Kwa hiyo inaweza kusoma alhamdu mpaka muda wa alhamdu, maamuma washamaliza, wakamuona bado mtume kasimama anaendelea kusoma. Warawa al-Bukhari, na Bukhari naye amesimulia hadithi, wa Muslim na Muslim, yani kuna hadithi nyingine wameitoa Bukhari na Muslim, ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, iliyosimuliwa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, amesema Abi Huraira, fi kulli salatin yuqra'u, kwenye kila sala katika sala hizi za faradhi, basi baada ya alhamdu panasomwa sura. Fama asma'na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama asma'akum wama akhfa anna akhfiya wama akhfa anna akhfaina ankum. Anasema hivi, fi kulli salatin yuqra'u, kwenye kila sala pana kisomo kinasomwa baada ya al-Fatiha. Fama asma'na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama asma'nakum, kile ambacho mtume alitusikilizisha na sisi tunakusikilizisheni. Yani aliposoma mtume kwa sauti, ndio maana sisi mnatusikia tunasoma kwa sauti, kwa sababu ndivyo tulivyosoma, ndivyo tulivyofundishwa. Alichotusikilizisha mtume na sisi tunakusikilizisheni. Yani alipopaza sauti mtume na sisi tunapaza sauti. Wama akhfa anna, na pale alipotuficha mtume hakupaza sauti, akhfaina ankum, na sisi tunakufichieni vile vile, hamtusikii tukipaza sauti. Hivyo ndo alivyosali mtume. Hiyo ni hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu. Hadithi hii kwa Bukhari iko sifatu sala, kitabu sifatu sala, kwenye kitabu cha sifa za sala, babu rafa'il basari ila al-imami fi sala. Kuna mlango kwenye kitabu chake hicho unaozungumzia maamuma kunyanyua kichwa chake akamtizama imamu. Kama huku hapa palivyozungumzwa, tulikuwa tunajua anasoma kitu kwa kuona taya zake, ina maana walikuwa wanamwangalia sometimes. Kwa hiyo Bukhari akaweka hiyo raf'ul basari, kunyanyua jicho maamuma huyu, ila al-imam, kumwangalia imamu, fi sala, wakati anasali. Maamuma yuko kwenye sala akanyanyua kumwangalia imamu. Wa babu alqiraa, pia kuna mlango unaitwa mlango wa kisomo, fil fajri, kwenye sala ya alfajiri. Kwa Bukhari ni hadithi nambari 713 na 738, inapatikana hadithi hiyo ya iliyozungumzwa hapa. Na kwa Muslim hadithi hiyo inapatikana kwenye kitabu Sala, babu wujubu alqiraati alfatiha, mlango unaonyesha uwajibu wa kusoma alhamdu fi kulli rak'atin, kwenye kila rakaa. Kwa Muslim ni hadithi ya 396. Walam yanqulu sahaba, hawakutunukulia masahaba, hawakunukuu masahaba radiyallahu anhum aljahra fi ghairi tilka almawadhi, sala inayosomwa kisomo chake kwa jahra zaidi ya mwahala humo tulimomutaja sisi, masahaba hawakutunukulia. Lam yanquli sahabatu, hawakutunukulia masahaba radiyallahu anhum aljahra fi ghairi tilka almawadhi, kama kuna sehemu inayopazwa sauti Zaidi ya humo mwahala tulimomosema, asabiqi ambao mmetajwa hapo nyuma, asabiqu dhikruha, mlivyotajwa hapo nyuma. Wa aqallu aljahri binisbati lirrajuli, uchache wa kujihirisha sauti kwa mwanamme, an yusmia man yalihi, uchache wa kujihirisha sauti, an yusmia man yalihi, ni kwamba asome kwa namna ambayo mtu aliye jirani yake atamsikia. Ala fardin, kwenye swala ya faradhi, annahu mutawassitu sam'i, kwamba huyu mtu aliye jirani yake atakuwa mwenye uwezo wa kumsikia jirani yake anachokisema. Ndo uchache wa kupaza sauti. Yani usikae hivi kimya, hata mtu wa jirani hasikii. Ina maana hata wewe sikio lako halisikii kinachotamkwa na mdomo. Lakini kama ni kujihirisha, basi utoe sauti. Kama umekaa kwenye safu, jirani yako awe anasikia, aliyekulia kwako au kushoto kwako. Ndo uchache wa kujihirisha, anasema. Wajahru lmar'ati, na kujihirisha kwa mwanamke, alkafi laha bitahqiqi sunna, yeye hatakiwi hata sauti yake isikie kwa mtu wa jirani. Yeye anatakiwa athibitishe tu kuwa anasoma kiasi ya wanaweza kujisikia mwenyewe. An tusmia nafsaha, asome kwa kiwango ajisikie mwenyewe tu. Maana akisoma kwa sauti ambayo atasikia na mtu wa pili au watatu, basi inamkinika yuko nyumbani kwake anasali, nyuma ya dirisha mtu anapita akamsikia, na hatakiwi iwe hivyo. Yeye ajisikie mwenyewe tu. Lakini mwanamume sauti yake inaweza ikasikika na mtu wa kwanza, wa pili. Wayajibu ikhtisaruha ala dhalika an kanat tusalli fi hadarati rajuli ajnabi, na anasema ni wajibu mwanamke atosheke na sauti ya kujisikia mwenyewe, hasa pale atakapokuwa anasali panapo wanaume wasiomuhusu, wanaume ajnabi, hata kama yuko nyumbani, lakini asisome, kuna watu wengine mle ndani wakawa wanamsikia fulani anasali na anasoma, haitakiwi. Khashyata alfitnati bisimai sautiha, wamekatazwa na wametakiwa wajihifadhi kwa sababu ya kuchelea fitna kwa kusikii kwa sauti yao. So, mashallah, yule binti anasoma vizuri, natoka hapo sauti ya mwanamke fitna tupu, italeta taathira. Kwa hiyo hata kama wewe shehe, basi utavutiwa na anavyosoma, mashallah anasoma vizuri, inaanza mwanzo mbaya. Baada qiraati al-Fatiha, asipaze sauti baada ya kusoma suratul Fatiha. Ruwiya, imesimuliwa, rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi inasema hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala ahadukum, anaposema mmoja wenu. Wa fi riwayatin, na hadithi hii imekuja kwenye mapokezi mengine, inda Muslim, kama alivyosimulia Muslim, fi salati, kwenye kitabu sala, amin. Hapa anasema amin, kuleta taamin. Waqalat almalaikatu fi samai amin, maamuma wakimsikia imamu wao katika maliza Fatiha walete taamin, kwa sababu hata malaika mbinguni nao wanasema amin wakisikia kisomo cha imamu. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, kwa hiyo wanawafikiana malaika wa Allah na waja wema hapa ardhini binadamu kwa kuleta taamin. Watakaofanya hivyo kuleta taamin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa mtu makosa yake yaliyotangulia. Amin maana yake iwe hivyo ya Allah.
Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghlubi alayhim waladdallin. Amin, manake ewe Allah iwe hivyo, tufanyie hivyo. Kwa hiyo unakuwa unasamehewa dhambi zako. Warawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia pia hadithi Bukhari na Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema idha amana al-imamu fa aminu, imamu akishamaliza qiraa chake cha suratul Fatiha akisema amin, na nyinyi ndo mlete amin. Hata hapa haitakiwi maamuma amtangulie imamu kama tunavyofanya mara nyingi. Imamu akisema wala Allah, hajaimaliza lile neno, huku maamuma washarusha tayari amin. Imamu hatanguliwi kwa chochote, takbira alete yeye na nyinyi ndo mnaleta, mpaka zile intikalati afanye yeye na nyinyi ndo mfanye. Na hii amin amalize kisomo chake alete yeye, alafu na nyinyi ndo mnaleta taamin zenu. Idha amana al-imamu fa aminu, akishasema imamu amin, na nyinyi maamuma ndo mnasema amin. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaikati, kwa sababu yule ambaye taamini yake itagongana na taamini ya malaika, yani ikafatana sambamba, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyo anasamehewa yaliyotangulia katika makosa yake. Qala Ibn Shihabi Az-Zuhri, mwanachuoni huyo Ibn Shihabi Az-Zuhri amesema, ahadu ruwati alhadithi, huyu ni mmoja katika wasimuliaji wa hadithi. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, huyu muhadithi anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amin. Wa qawluhu, na kauli yake, idha amana, anapoleta taamin, yani maana yake arada taamina, anakusudia anapofanya lile, anaposema lile neno amin. Waqad faragha min alqiraa, neno hilo hulileta mwenye kulileta akishamaliza kusoma suratul Fatiha. Fayuaminu al-imam, kwa hiyo imamu mwenyewe anatakiwa alete taamin, aseme amin. Wa yakunu taaminuhu muqarinan litamini al-imam. Kwa hiyo mtu anayesikia na yeye anapaswa ailete taamin. Kwa hiyo taamini ya maamuma inawafikiana na taamin ya imamu, ila imamu hutangulia halafu ndo analeta maamuma. Lianna ta'min al-imam, lianna ta'min al-ma'mumi, kwa sababu taamini ya maamuma liqiraati al-imam, anayoileta kwa sababu ya kisomo cha imamu, la taaminahu, inakuwa sio taamini yake. Imamu kasoma halafu analeta taamini baada ya kumaliza kisomo, na maamuma wanaleta taamini, lakini imamu atangulie na maamuma ndio wafuatie. Waqad dalla ala dhalika ma jaa fi riwayatin, kuna dalili ya kuonyesha hilo tunalolisema katika kilichokuja kwenye riwaya, mapokezi ya hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala al-imamu, atakaposema imamu, ghairi al-maghlubi alayhim wala dhallin, faqulu, na nyinyi maamuma semeni amin. Fa innahu, kwa sababu mawafaqa qawlahu qawla almalaika, yule ambaye kauli yake ya taamini itawafikiana na kauli ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa yaliyotangulia katika makosa yake. Hadithi hizi kwa Bukhari ziko kwenye Sifatu Sala, kitabu Sifatu Sala, babu jahrul imami bitamin, imamu anatakiwa alete taamini yake kwa sauti, ajihirishe.
Wababu, na pia iko hadithi hiyo kwenye mlango jahrul ma'mumi bitaamin, maamuma nao wanatakiwa wajihirishe sauti yao wakileta taamin. Kwa Bukhari ni hadithi ya 747 na 749. Kwa Muslim pia iko hiyo kwenye kitabu Sala, babu tasbihi wa tahmidi wa taamin. Kuna mlango kwa Muslim unaitwa babu tasbihi wa tahmidi wa taamin. Kuna mlango unaozungumzia tasbihi ni kusema subhanallah, wa tahmidi na kusema alhamdulillah, wa taamin na kusema amin. Tasbihi mpaka zile tunazosoma kwenye rukuu na sijida, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, zote ni tasbihi. Kwa Muslim hadithi 410, hadithi nambari 410. Wajaa fi hadithi Abi Huraira, yamekuja pia maelezo haya katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu inda Abi Daud, kama alivyoisimulia hadithi ya Abi Huraira muhaddith Abu Daud. Wa Ibn Majah, na Ibn Majah pia ameitoa hadithi hiyo ya Abi Huraira. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha tala, anaposoma ghairi almaghlubi alayhim wala ddallin, qala amin. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma hii aya ya mwisho ya suratul Fatiha, ghairi almaghlubi alayhim wala ddallin, qala amin. Mwisho huwa anasema amin, hatta yasma'u man yalihi min as-saffi al-awwal. Akisema hivi mtume, wanamsikia wale walio karibu yake kwenye kutoka safu ya mwanzo. Wazada Ibn Majah, na Ibn Majah amesema, amezidisha, fayartaju biha almasjid, msikiti unavuma. Yani akisema yeye amin, yeye kama kasoma sio anaisoma kwa sauti ya kusikika msikiti mzima, lakini anasema akisema taamini yake mtume, watu wa safu ya nyuma yake wanamsikia. Kwa hiyo msikiti mzima kwa maamuma na wao wakileta zile zao, hata kama si kwa sauti kubwa, lakini zinasikika, zinavuma mle ndani ya msikiti. Amin, yani taaminul maamumin, msikiti unavuma kwa sababu ya taamini za wale waliokuwa nyuma ya imamu. Hadithi hii iko kwa Abu Daud kwenye kitabu Sala, babu taamin wara al-imam, kwenye mlango unaosema taamini inayoletwa nyuma ya imamu. Kwa Abu Daud ni hadithi ya 934. Pia hadithi hii ameitoa Ibn Majah. Ibn Majah iko kwenye kitabu Iqamati Salah, kitabu cha kusimamisha sala, babu aljahru bi amin, mlango unaozungumzia kuileta amin kwa sauti. Ibn Majah kwake ni hadithi ya 853. Naona kwa leo tufikie hapo. Tutakuja kusoma sura sunna nyingine, qiraatu surati ba'da al-Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya alhamdu. Kwa leo tunaweka hapo kutokana na muda. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.